Wa anhu, na kutokamana na huyo huyo Abi Huraira, wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abi Sa'id Mwenyezi Mungu awawie radhi, qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wamesema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aiqadha ar-rajulu ahlahu, pindipo atakapomwamsha mume kumwamsha mke wake, minal laili, usiku, fasallaya, wakaswali, au salla rak'ataini, au yule mume akaswali rakaa mbili, jami'an, au wote wawili wakaswali rakaa mbili, kutiba minadh-dhakirina Allaha, kutiba minadh-dhakirina wadh-dhakirat, basi huandikwa kwamba wao ni miongoni mwa watu ambao wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu wanamume, na ni miongoni mwa wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu wanawake kama ni mwanamke. Kwa hiyo mtu kuamka usingizini ni kazi kubwa, na hasa alfajiri. Na mtu anaweza kuwa ni jirani kabisa ya msikiti, kama vile msikiti hapa na mwingine hapa, ukamwamsha amka uende kusali, kwa sababu shaitani kama tulivyozungumza katika hadithi ya nyuma, huwa anakojoa kumkojolea katika masikio yake au sikio lake, halafu anamwendea anamwambia, bado bana, usiku bado upo, lala. Sasa yule aliyokojolewa na sheitani yule, ukienda kumwamsha huwaga anakuwa na maneno makali sana. Oh, unakuwa niamsha amsha tu mimi usingizi bana, nenda kasali peke yako bana, kwani mpaka uende na mimi? Ah, Haji. Na hapo ndipo panapitaga pana, kama ni mwanafunzi ndio mtihani huwa anaupitisha hapo. Au unajua leo bwana hata shekhe naye mwenyewe kalala. Shekhe bana yeye mwenyewe kalala, haja kusali bana. Kwa hiyo anasema leo shekhe leo kalala. Kumbe ile shekhe kalala ile, kumbe shekhe kaja msikitini. Unaona shaitani huyo. Alafu bwana anasema kumbe shekhe alikuja bana. Inakuwa tatizo. Sheitani huyo ameshamkojolea. Sasa huwezi kumwamsha. Akamwambia bwana kaswali bwana. Kwani mpaka uswali na mimi?